الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين أما بعد. Kwa mara nyingine katika ukumbi wa khairi na baraka, muulizaji anaulizia, je, zinapokutana amri mbili, amri ya baba na amri ya mama kwa kuniita, mfano baba amemuita mtoto wake, kwa wakati huo huo mama na yeye akawa ni mwenye kumuita mtoto wake, je, suala linauliza amuitikie nani mwanzo kabla ya mwingine? Je, aende kwa baba mwanzo kisha ndio arudi kwa mama, ama aanze na mama kisha ndio amalizie na baba? Ama kuhusiana na suala hili, ndugu yangu muulizaji wa Kiislam, asema al-Imamu As-San'ani rahmatullahi alayhi, pindi zinapokutana haki ya baba na haki ya mama, kama namna zilivyokutana amri mbili hizi ama nidaa mbili hizi zilivyokutana kwa kuitwa mtu mmoja na baba na mama kwa wakati mmoja, asema al-Imamu San'ani rahmatullahi alayhi, fa haqqul ummi muqaddamun, anatangulizwa mwanzo mama kabla ya baba, kwa mujibu wa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama namna ilivyokuja kwa al-Imamu al-Bukhari rahmatullahi alayhi. Bali asema al-Qadhi Iyad rahmatullahi alayhi, wamewafikiana jumhur ahli al-ilmi ya kuwa mama ni bora na anatangulizwa kuliko baba katika jambo lolote na katika taa yoyote ile, endapo zitakuwa zenye kuwafikiana na zikakutana kwa wakati mmoja, kama namna zilivyokutana nidaa mbili hizi ama miito miwili hii, kuitwa mtoto mmoja kwa wakati mmoja na baba yake na mama yake. Asema al-Imam al-Qadhi Iyad ya kuwa wamewafikiana jumhuru ahlul ilmi ya kuwa sehemu hiyo anatangulizwa mama kabla ya baba, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mjuzi. Wassalamu alaykum warahmatullahi.